Mara kadhaa huenda umekutana na bajaji hii, bajaji iliyojizolea umaarufu kwa wakazi wa Dar. Iwe mchana ama usiku, kazi inaendelea. Bajaji iliyosheheni vitu mbalimbali huku ikitumia umeme jua kuendesha shughuli zake.
Hapa kitu tunachouza tunahakikisha tuna test. Sisi tumefunga sola hapa juu, tuna umeme, kama ni chaja, kama ni redio, kama ni tochi, kila kitu tunakutestia. Yaani unatoka hapa kila kitu unahakika nacho.
Dennis aliamua kujiita Jaden 4G akiwa na kazi ya umachinga anayoifanya kwa aina yake, akijitofautisha na machinga wengine.
Jaden 4G, nilipenda tu, kuna mshikaji wangu alikuwa anaitwa 4G. Yaani nikabidi nichukue ile 4G, nichukue na Jaden. Nikapenda hivyo. Mi biashara yangu kama inavyoonekana, mi nauza makava, maprotector, maredio, machaji, mafoni, makorokoro kibao kuhusiana na simu. Yaani vitu vya simu kiufupi. Mi niamua kuchagua vitu kama hivi kutokana sasa hivi simu ndo kila kitu kwenye maisha yetu kwa sasa hivi. Ukiangalia kila kona, kila mtu naye mkuta atakuwa hata kama asipokuwa na smartphone ile kubwa, atakuwa na simu kidogo, lakini anakuwa na mawasiliano. Ndio maana nikaamua nichukue biashara hiyo kutokana na watu wengi, unakuta mtu upo mbali huko, hana muda wa kwenda kutafuta vitu vyake kama cover, ama protector, mafoni haya. Kamwa bora nichukue biashara hiyo niwe nawapelekea pelekea, maana ilikuwa ndio plan yangu toka kitambo, nilikuwa nafanya biashara hii. Mimi ni matching kwa muda mrefu na biashara yangu hii mpaka nafika kwenye hatua ya kutengeneza hichi, sio kusema ati ni kwa kuwa vile tumefukuzwa barabarani au tumetolewa. Hii ni plani yangu toka kitambo, yaani na kama miaka karibia 7 hivi nimepanga kutengeneza kitu kama hichi. Kwa hiyo naweza kusema ni ndoto zangu kiufupi.
Haikuwa rahisi kwake kufikia hatua hii, lakini ndoto na matamanio yake ilikuwa ni kufikia hatua ya kuuza vitu mbalimbali huku akiwafikia wateja mahali walipo.
Mimi nilikuwa na mshikaji wangu alikuwa anazungusha, yaani ni sawa na mfanyakazi wangu kiufupi. Nilikuwa nampa, alikuwa anakuja blaza, naomba kazi, nampa cover 2 3, anazungusha mitaani ananiletea hela. Sasa kwa ananiambia bro, huko tunapata hela na watu wanauliziaga vitu vingi na mimi sina, na mimi kumbebesha mzigo mkubwa nikawa siwezi. Naona na mimi mwenyewe nilikuwa naamini maisha ya rodi ndio kila kitu. Sasa ndo baadaye nikajiongeza, nikawa na idea nifanye kitu gani ili niweze kuweka kitu kama hichi. Mara kwanza nilikuwa na toroli ile toroli ya kusukuma ile. Sasa ile toroli nilivyofanya kazi kidogo, nikaona at least kidogo mtu anapata riziki. Ndio hivyo nikabadilisha kutokana na umbali wa watu, watu wananipigia simu, nakuta mtu tumekutania Buguruni, mtu yupo Mbezi, mtu yupo Ubungo, na mimi kutoka Buguruni mpaka Ubungo Mbezi nilikuwa napata changamoto sana, yaani kutembea kwa mguu nafika nimechoka. Naona. Sasa ndio hivyo ikabidi nijiongeze, nikajichanga changa kidogo, nichukua mkataba hichi mara ya kwanza. Chukua mkataba nimepiga, mkataba nimemaliza, nikaona hapa kilichobaki hapa nitengeneze tengeneze hivi niweke biashara yangu nizungushe. Nilichokifanya hapa ni maamuzi. Maamuzi kutokana mimi nilivyokuwa tayari nimeshakuwa na hichi kidude, sio kusema niende kununua tena dukani. Nilikuwa nacho tayari, mkataba nilikuwa nimeshamaliza. Ikabidi na mimi mwenyewe nijiongeze, japokuwa nilipata changamoto ya kutengeneza tengeneza hapa fundi wangu. Mimi sio kitu ambacho nilikuwa nimechora plani, ni kitu ambacho mimi nilikuwa nalala naamka namwambia fundi tengeneza hapa na hapa, fanya hivi na hivi. Sasa fundi kwa nampa changamoto sana, ikabidi mimi mwenyewe nimwambie fundi, naomba unitengenezee, unifundishe kuchomelea. Yaani hichi kifupi nitengeneza mimi mwenyewe. Sikupenda kutengenezea sehemu ambao watu wanaona. Yaani kutokana hapa mimi sina hapa Malapa, nilipeleka Buza, sehemu ya mbali kweli ambayo mtu hawezi kujua anafanya kitu gani. Na mara kwanza nilipokuwa natengeneza hata fundi mwenyewe alikuwa haelewi ni kitu gani natengeneza. Maana sio plan kwa nimemwambia nataka niweke biashara. Mimi nilikuwa namwambia chomelea hapa, fanya hivi na hivi na hivi. Yeye mwenyewe alikuwa hajui. Baada ya kutengeneza ndo akaja akagundua, kumbe jamaa anataka kutengeneza aweke biashara hii. Sema hata biashara hiyo anataka kuweka kwa hajui. Akaona kama anataka kuweka biashara yeye mwenyewe kwa hajui. Na nilipokileta hapa, changamoto za kuzimua vitu vya kuvutia vutia wateja, nilikiweka hapa kilikaa karibia wiki 2.
Bado nawaza kichwa, yani na niweke vitu gani? Naona. Ndio hivyo nikaweka biashara yangu hii. Na nilipoingia barabarani ilikuwa kama surprise fulani, yani kiasi kwamba mtu akiniona alikuwa anashangaa. Maana mara kwanza nilipokuwa nikileta hapa nilikuwa naamka asubuhi nakipigia usafi, nawasha muziki wangu, yani mtu alikuwa anapita hapa anashangaa. Yaani kiasi kwamba watu walikuwa wanazunguka hapa anashangaa shangaa. Sema kwa sasa hivi ndio watu hapa karibu wameshazoea.
Uwepo wa nishati ya jua, nishati iliyoendelevu, iliyo salama kwa mazingira, imekuwa kimbilio kwa Jaden, ambaye mfumo mzima wa bajaji yake umejengwa na kuwekewa mfumo wa umeme jua ambao umekidhi mahitaji yake kwa kupata umeme wa uhakika wakati wote.
Sasa si wenyewe mtu kama anataka chaja au redio, si tuna umeme wetu hapa, tunafungua hapa, si tuna umeme wa kutosha. Yaani kama hapa hii ni beti. Hii ni beti. Hapa tumeunganisha na inverter hapo kwa juu. Hapa tukishaweka hapo, naona kama hapa. Hapa mteja akija tunamtestia, anatoka hapa na uhakika na kila kitu ambacho amechukua. Yaani mtu hatuwezi kumuuzia kitu afu tusimtestie. Tunahakikisha tunamtestia, anaridhika. Na ndio maana tunapokuwa tunafanya biashara, kuna watu wanakaa wanatusubiria sisi ili tupite. Kuna mwingine unakuta anakuuzia kitu hana uhakika nacho. Sasa sisi tunakuwa tuna test na kutestia, bwana hiki kitu kinaingiza au hakiingizi. Kama hakiingizi tunabadilisha, tunawekea kitu ambacho ni chenyewe. No. Na ndio maana hata barabarani mtu lazima atusubirie. Kama anataka kitu cha moto, chaji ama USB, atusubirie. Inatumia sola. Yaani ni sola tumefunga kwa juu. Hii ni kampuni ya sola ambayo yenyewe wanatoa mkopo. Inatoa mkopo na umeme wake unakaa sana yani. Yaani kama sisi hapa tunaanzia asubuhi, yani kama hivi tunakuwa na muziki wetu hii kama redio unavyoiona. Sisi hapa tunapiga muziki. Yaani tunakuja kufika jioni mpaka saa 5 muziki unapiga na umeme bado unawaka. Kwa hapo hii ni inverter. Hii ni inverter kwa control moto ya kuchukulia moto hapa. Kwa hiyo kitu chochote tunachukulia hapa, kama ni simu, mimi simu chaji yangu imekata au ni mteja amekuja anataka niboostie, tunamwekea hapa, tunamboostia, anasikilizia, anatumia mambo yake.
To fill that void? Or do you need more?
Kama hii ni redio,
Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times, I found myself longing for change.
Piga hustle. Kazi ni kazi. Dharau kazi yangu na yako hainilishi. We piga hustle. Kazi ni kazi. Piga hustle.
kwenye taa tunawasha. Kwenye taa kama unavyoona hapa, sisi tunachomeka hapa, taa zinawaka.
Hiyo ni kazi. Piga set kwa mat ndio ijae haraka. Pia ni kazi. Kichache. Kuchekesha watu hadi wavunjike mbavu. Hiyo ni kazi. Loga. Kuandika stori za uchochezi kwa mneti. Sio kazi. Medo wa nyumba, mlinzi wa rungu, mtu wa mjei. Hiyo ni kazi.
Kama hivi tunavyokuwa tunakichaji, hii ni chaja yake ya kukichaji hichi.
Hiyo inachaji nini betri la
Beti yenyewe. Hii ndio beti yenyewe inayokuwa inachaji. Sasa tunapokuwa tunachaji, hii ni njia yake ya kuchaji kama hivi. Hii ndio njia yake ya kuchaji. Kwa wapi na chaji mpaka asubuhi, tukitoka hiyo jioni saa 6 saa 5 kinakuwa kimeshakuwa full. Kwa hiyo tunakuwa tunaanza kazi sasa. Umeme wa jua unafika kwenye beti, beti inaingia kwenye inverter, inverter tunavuta. Tunachukua, hii ni chaja yake. Yaani bila hii huwezi kuchaji. Hii ni chaja yake ya kuchaji.
Baada ya muda inaweza kukaa kwenye masaa 3, masaa 4 mpaka 5. Maana hii yenyewe hii ina betri 5. Yaani hizi betri 5 zinajaa, kila betri inakaa lisali moja. Yaani kwa hizo 5 zinakuwa ni betri 5 zenyewe. Yeah. Yaani kama betri ndio hizi hapa. Unaona?
Coast, bottom up. Tunataka bottom up. North Eastern. Kazi ni kazi.
Yaani mimi kutengeneza hivi, niseme kwanza ni kipaji. Cha kwanza mimi ninavyokuwa nafanya hata biashara, hata kipindi nipo barabarani, nilikuwa natengeneza vitu ni tofauti na wale wenzangu. Napendaga vitu vya kipekee. Yaani sipendagi vitu vya kwako na vya kwangu ifanane. Napendaga vitu vya kipekee. Yaani hata huko barabarani huko nilivyokuwa machinga kule, mimi naita sana designer. Vitu vidogo vidogo, yani mimi nanikuta naangalia kitu nakitengeneza mpaka watu wanashangaa. Yaani hata huko barabarani kwenyewe nilikuwa na wateja sana mpaka watu wanasema kama natumia uchawi, lakini ilikuwa ni vivutio tu vitu, yani nikilala tu nakuwa nawaza yani vitu vyangu tu, yani siwezi kukaa niwazie vitu vingine, nawazia kwanza kazi. Yani napendaga kubadilisha badilisha vitu. Kwa sasa hivi naweza kusema afadhali kidogo, Mungu anasaidia. Maana kipindi hicho tulipokuwa barabarani ni vitu kwa tunasubiria mteja atokee, yani tunakaa tunasikilizia. Yani sasa hivi hata kama nikiwa natembea napata at least kidogo hata watu wa kupiga story hivi, zawadi zawadi vidogo, mtu anashangaa, bwana hii hapa 1000 2000, zawadi zawadi hizo napata kidogo. Kweli kuna kipindi nilikuwa naelekea Mbezi, kuna jamaa alikuwa kwenye foleni alisimamisha gari kabisa. Yaani watu wakawa wanampigia honi, yaani alivutiwa kiasi kwamba alitoka kwenye gari mpaka kaninyanyua juu. Alipenda sana kitu changu, yani kiasi kwamba akasema, ah, mdogo wangu, yani mpaka sasa hivi muda wote hawezi kukaa siku mbili bila kunipigia. Yaani alipenda sana, alipenda sana, akataka kuniforce nifanye naye kazi, lakini mimi kufanya kazi na mtu kweli siwezi. Kweli nakutana na watu wengi wanavutiwa sana, mtu anakuja, bwana nimependa sana, nimependa zawadi zawadi hizi, kawaida sana mtu anapata. Biashara yetu ni sawa mwanaume, mwanamke, awe bibi, awe mtoto, wote tunawauzia. Lakini asilimia nyingi nikiangalia sana sana ni wanawake. Lakini hata wanaume wengine wote tunawauzia fresh kama mnavyoona hapa, vitu vya kiume, vya kike vyote vipo.
Kichache kuchekesha watu hadi wavunjike mbavu. Hiyo ni kazi. Loga kuandika stori za uchochezi kwa mneti. Sio kazi. Medo wa nyumba.
Asilimia nyingi kuna watu nakuta wanakuwaga wanakaa mbali, hawana muda wa kwenda Kariakoo kufuata vitu kama hivi. Asilimia nyingi mtu naweza nikimuuzia tu, wengi wanavutiwa. Leo nakuta amechukua namba yangu, anakuwa ananipigia uko wapi? Uko wapi? Na mimi waga napendaga sana kazi, hata kama kiwa wapi mimi namfuata alipo. Na hata barabarani nikiwa natembea, hiki ni kitu ambacho kuuza kwangu sio paka aone biashara anayouza. Cha kwanza akilivyokaa, wale wa kushangaa shangaa, yaani anakuja na shangaa, anavutiwa na biashara yenyewe. Yaani anaona ni kitu cha maajabu ambacho hajawahi kuona.
Umeme huu wa jua umemsaidia kutembea na kufanya kazi hata masaa ya usiku, ambapo mwanga huendelea kumulika na kazi kuendelea, ingawa mara chache hukutana na changamoto kadhaa ambazo zinaweza kuhatarisha maisha yake.
Na hii ndio haso yangu. Nina haso, we piga.
Wakati mimi nipo barabarani, kuna kipindi ilikuwa usiku kwenye majira ya saa 4. Kuna siku moja daladala fulani ilikuja ikatupush mpaka tulimwaga vyote hivi. Alitugonga nyuma, yani daladala tulisimamisha, kawa yani anakimbia, ameshaona amefanya kitu ambacho sio. Alikimbia sana kumfukuzia, hatujampata. Kwa hiyo tulihangaika sana mpaka tunakuja kulinyanyua tunalisimamisha hivi, alafu ilikuwa usiku, hamna hata watu barabarani, yani tulipambana mimi na mdogo wangu mpaka tukairudisha kwenye hali yake. Changamoto ambayo tulikutana naye ambayo mwenyewe ilinitisha sana. Yeah. Mpaka nilifanya nirudie tena kuchomelea chomelea, yani tulivunja vunja kila kitu. Kidude chetu hichi hatutumiagi mafuta. Sisi tunatumia umeme. Tupo kwenye njia ya umeme. Hii hapa tunazunguka mzunguko yake, ikifika jioni tunachaji. Yaani ni sawa na simu tunavyoichaji.
Yaani matumizi yako kama chaji itakata, yaani kama unavyotumia simu yako na mimi ninavyotumia hapa ndio chaji inatoka. Yaani mafuta hapa tutumie ni umeme. Tungekuwa tunatumia mafuta hapa tusingeweza mamangu. Hapa tusingeweza. Sisi tunatumia tu umeme. Hapa mtu anachaji ndo anaingia kwenye harakati zake. Unaweza kutoka hapa Bunju, Kawe, Bagamoyo, wapi, tunaenda sehemu mbali mpaka Mbezi kule, Mbezi mwisho kule tunafika. Kwa hiyo vinategemea na simu zilivyo. Tuangalia upepo. Kuna kipindi cha kutokea kipindi tulikuwa tupo Mbezi kutokana na milima mingi, yani mnakuta mtu yupo kwenye mlima kule. Hata ukuta upo kwenye mlima kule, tulikuwa tunatumia umeme mwingi sana. Yaani mpaka unakuta tumefika kule, umechoka. Yaani tulikaa kule, tunakuja kutoka saa 2 umeme umekata, chaji imekata barabarani. Kabidi tusukume tuweke pembeni. Pembeni ndo tukapata chaji kidogo tukachaji. Ndo tukaja mdogo mdogo, tulipofika Kimara ikakata tena. Kimara tukachaji. Tulifika hapa kwenye saa 12 asubuhi. Tulihangaika sana vibaya kutokana na milima. Sasa hivi Mbezi hatutembelei sana kutokana na milima hivi yani. Yaani kule hata mteja akiita tunampelekea, lakini hatuendi na ile. Lakini sehemu nyingine kama huko Bagamoyo, Bunju, wapi tunaenda fresh. Kero nayopata mimi hapa barabarani, sometimes haya madaradara nilikuwa natembea barabarani, unakuta kuna foleni imetokea. Mimi sinatembea Service Road. Barabara nani daladala inatoka kwenye barabara kubwa inanikuta kule Service Road, inakuwa inanipigia maoni, muda mwingine nakuta na wateja wamenisimamisha, wengine wanaahirisha kutokana na msongamano wa magari, mpaka wengine wanaondoka. Ndio kero sometimes unakutana nayo sana.
Piga hustle. Kazi ni kazi.
Sisi tunapokuwa tunafanya kazi, cha kwanza mpaka sisi wenyewe tujisikie. Na maana sisi tunajiamini, mpaka tujisikie, yani tunapokuwa tunafanya kazi, asilimia nyingi tukitaka kutoka hapa vinategemea na simu tulizozipata asubuhi. Nataka kitu fulani, nataka kitu fulani, kitu fulani. Yaani ndio tunakuwa tunasema leo inabidi tuingie mapema au tuingie jioni. Maana unaweza kuingia kama barabarani mchana mchana kwenye saa 6 jua kali, watu nakuwa hamna. Lakini kuna mida unakuta wewe ukiingia wewe mwenyewe unajua at least kidogo, hata nikiwasha mataa hata usiku kweli Mungu anasaidia. Lakini ratiba si hatuna. Tunapokuwa tunafanya kazi, kuna watu sasa hivi wameshatuzoea, hawezi kwenda kununua kitu sehemu yoyote ile. Kama sisi hapa kuhusu machaji, sana sana machaji, mavitu vya moto moto hivi, maredio redio, tunajitahidi kuleta vitu quality kidogo original. Japokuwa tukipata riziki kidogo tuwafurahishe wengine waliziki. Kuna wengine anasubiria, yaani anasubiria yani mpaka tupite ndo ananunua. Maana asilimia nyingi mtu ukimuuzia kitu atamwambia mwingine, bwana kuna madogo wanapita wanatuuziaga vitu original. Kwa hiyo hata yeye mwenyewe anasubiria mpaka nipite, maana anajua akienda Kariakoo atauza vitu feki ambavyo sio. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuleta vitu ambavyo ni quality kidogo. Kwa hiyo ndio maana hata kusema kupoteza wateja atakuwa sio mteja wetu. Wanatupigia simu hata kama tukiwa wapi tunawaletea, hata kama nipo mbali, kama mimi nipo Bunju, mtu yupo hapa Buguruni, naweza nikampa dogo kwenye pikipiki akamfukuzia, akamuuzia, akarudi. Yaani hatuwezi kumpoteza mteja, labda awe hajapiga simu. Lakini kama ana haraka yake, bwana uko wapi? Nataka kitu fulani, sisi tunakuletea ulipo. Yaani mitaa yetu ambayo tunapendeleaga sana ni road ya Buguruni mpaka Ubungo. Yaani kama asilimia nyingi kwenye hizi wiki mbili, wiki moja ya nyuma hii tulikuwa tunatembea sana Riverside. Riverside pale kutokana kuna mashughuli shughuli, watu wanapiga simu kwa wingi. Kwa hiyo pale tukienda hata jioni kwenye saa 12 tunaweza kutoka saa 5 saa 4 usiku. Na pale kuna kwaga na movement kidogo. Lakini maeneo mengine tunatembelea huko Sinza, Mwenge, wapi Masaki, sehemu nyingi. Lakini sana sana Riverside kuna kwaga na watu wengi. Mtu anatoka Masaki anakuja Riverside kufanya shughuli, hapa anakuja pale. Kwa hiyo jioni jioni wanatupigiaga sana simu.
Kazi ni kazi. Dharau kazi yangu na yako.
William ni mdogo wa Dennis ambaye husaidiana na kaka yake katika kazi hii, ambapo mara kadhaa huenda kununua mahitaji yaliyopungua na baadaye huandaa duka na kuingia kazini.
Hiyo ya kwanza, yani tulipata changamoto nyingi kwa kutokana na watu, yani alikuwa anashangaa, mtu anakuja anashangaa, mwisho wa siku unakuta amenunua kitu. Alafu mimi sio mara ya kwanza kuuza kava wala redio, hii ni mara ya pili. Hata mwanzo hivyo hivyo niliitwa na kaka akaniambia njoo, kuna kazi nataka nikufungulie nikupe ukafanye. Ndio nikaja nikafanya. Yani mimi nilikuwa mzoefu wa kufanya hivi vitu. Huyu niseme ni mwaka wa pili nafanya nini, nafanya kazi hii. Hata kuongea na mteja, maana nilikuwa najua mteja na naongea naye hivi, najua namuuzia hivi, najua namwekea protector hivi. Maana protector huwezi ukaja yani utoke huko uje ushike na bandika protector, hamna. Inabidi kwanza uelekezwe. Unaweza ukabandika bandika vibaya. Na changamoto za wateja niseme ni usumbufu yani. Unaweza kukutana na mtu akwambia anataka hichi hichi unampa anakikataa, anataka hichi hichi unampa anakataa. Yaani mwisho wa siku unakuta kila alichochukua mwanzo ndo amenunua. Na changamoto tunazokutana ni nyingi yani, sana sana hizi daladala. Unakuta sisi sana sana tunatembelea service road ndio tunatembelea. Ila kuna muda mwingine unakuta barabarani kuna foleni. Sasa daladala akiona kuna foleni anapita service road anakuja kutusumbua. Unaweza kukuta una mteja, mteja anagaili kununua anaondoka. Yaani kutembeza na kukaa, soko inayolipa kutembeza inalipa yani. Maana kipindi hicho tulikuwa tunakaa, yaani tunakaa kusubiria mteja kufuate. Ila sasa hivi tunawafuata wenyewe. Yaani niseme kipato, yani kipato cha kukaa na kutembeza, kipato kikubwa ni kutembeza.
Kazi ni kazi, piga hustle. Kazi ni kazi, we piga hustle. Kazi ni kazi, dharau kazi yangu na yako hainisaidii.
Kina mama wanatoka kliniki, lakini karibu yao wanakutana na Jaden ambaye ana makava na protekta za simu ambayo wanayahitaji, na zoezi la kuchagua linaendelea.
Nimekuja hapa kliniki ya Anglikani kwa ajili ya mtoto. Nilivyopita hapa nimekutana na huduma hapa nzuri za makasha na protector, ila kwa upande wangu mimi nilikuwa nahitaji kuhudumiwa protector na ndo niliohudumiwa. Kusema ukweli najisikia vizuri, maana kwa upande wangu protector huwa zinanihangaisha sana, na kwa simu yangu hii kupata protector sio kitu rahisi. Kwa hiyo kitu kilichonifurahisha zaidi ni kwamba huduma ipo karibu na vile vile wana huduma nzuri ya kila kitu unachokihitaji unakipata hapa. Ni ubunifu mzuri tena hususan kwa vijana ambao wanajitafutia riziki zao za kila siku. Kwa namna nyingine tunaweza tukampongeza, maana sio wengi wenye ujasiri huo. Kuna watu wengine wanaona kama hawawezi, wanaona yani kama hayuko sawa, lakini kwa yeye amethubutu na ameweza. Maana mpaka sasa hivi tuko hapa, manake ameweza. Aendelee kupambana, aendelee kupambana, na anapoona kuna vijana wenzie ambao uthubutu wao sio imara, anaweza akazidi kuwatia nguvu kwamba mimi nimejaribu na nimeweza, na nyie mnaweza mkathubutu vile vile. Kwa hiyo ataendelea kuwahamasisha vijana wenzie, na wakimuona yeye wanaona kweli tutaweza. Kwa hiyo nadhani itasaidia vijana wengi zaidi kuinuliwa.
Mimi nilikuwa naenda kliniki kumpeleka mtoto. Bahati nzuri wakati narudi nikamwona ndugu yangu hapa, nikaona sio vizuri kumpita hivi hivi, nikaja hapa kuangalia protector. Protector yangu ndio hii hapa. Pia nikavutiwa na cover. Kiukweli nimepata cover yangu hili hapa, nimelipenda, nimelitafuta hili cover, amenitafutia, ndio hivyo nimelipata. Cover ambayo nilikuwa nalitaka ni cover la urembo urembo kama hili hapa yani. Lakini cover ambayo nilipata mara ya kwanza sikuvutiwa nalo. Alinipatia cover plain ambalo halina urembo. Kwa hiyo alivyolipata hili hapa nimefurahi sana.
Kazi ni kazi, we piga hustle. Kazi ni kazi.
Hivi hapa hivi hii plani yangu hii ni ya kipekee sana. Yaani hata mimi mwenyewe naona hapa nikisema kama kuna mtu anataka kuniiga, mimi nitabadilisha niweke kitu kingine. Yaani sipendagi vitu vya kufanania yani. Yaani nikishaona kitu changu kuna mtu kaiga nabadilisha. Yaani hata kama mtu ukiona niiga mimi nakupoteza. Yaani na njia ya kukupoteza vizuri mpaka mwenyewe ukabaki unalia. Maana ukisema nataka kuniiga hapo unanikera. Yaani sipendi.
Yaani sipendi hata kidogo. Yaani uniige basi nisikuone. Lakini nikikuona tu mimi nakupoteza.
Na hii ndio haso yangu. Nina haso, haso yangu. Na haso. Na hii
Kazi yangu naipenda sana na inanipa kipato kidogo, napata hela ugali. Yaani napenda sana kazi yangu. Mungu akiendelea kunipa riziki, yaani nataka niwe mfanyabiashara mkubwa. Yaani mfanyabiashara mkubwa, yaani kiufupi mimi sitaki frame. Yaani masuala ya frame siwezi kuongelea. Hata kama nitakapokuwa ni mfanyabiashara mkubwa, nataka biashara yangu ya kutembeza. Kama mnavyoona. Yaani niwe mfanyabiashara mkubwa wa kutembeza, yaani maarufu kutembeza, ndio nataka mimi. Ndio ninavyotaka mimi. Yaani kusema eti nikae sehemu moja nitulie sasa hivi siwezi. Yaani siwezi hata kidogo. Yaani nimeshazoea kazi yangu ya kutembeza.
Ubunifu ni muhimu sana katika kazi. Upekee wa kazi yako ndio utakaokuletea mafanikio. Hata hivyo, haimaanishi kuwa hautakiwi kuangalia wengine wanafanya nini. Hapana. Angalia wengine wanafanya nini kwa lengo la kujifunza na kutambua mapungufu yao. Na hivyo, ibuka na kitu chako cha kipekee ambacho kitashangaza watu huku kikikuingizia kipato. Jina langu ni Mkwaji Masatu. Tukutane tena katika Kazi ni Kazi.
We piga haso, kazi ni kazi. Piga haso, kazi ni kazi. We piga haso, kazi ni kazi. Dharau kazi yangu na yako hainilishi. We piga haso, kazi ni kazi.